Hello, mambo vipi? Mfuatiliaji wetu wa Fet Media, natumai mzima afya kabisa, na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fet Media kusubscribe na kuturn on notification ili pale ambako tunakuwa tunachia more videos huwa kwanza kabisa kuzipata. Mbele yetu leo tuko na bro ambaye kuna mengi ambayo amepitia na ni mazito. Ni kusitu fuatana nasi kuanzia sasa mpaka hapa tamati ili kwenda kujua ni mambo gani ambayo amepitia. Eh bana bro, mambo vipi?
Safi, habari.
Poa poa, tungependa kujua unafahamika kwa jina gani?
Mimi naitwa Maulidi Sultani.
Bana Maulid, tungependa saa hii uende na funguka uzungumze kile ambacho kimekutokea katika maisha, ukasema hiki kitu siwezi nikakaa nacho, ngoja ni share na wafuatiliaji wetu wa Fet Media wapate kujua kile ambacho umepitia katika maisha yako.
Kikubwa zaidi nilichopitia katika maisha yangu ni kwanza ni sina kazi ya kudumu. La pili, wanangu pia hawapo, ambapo waliondoka hapa na mama yao mwaka 2003. Waliondoka Mtwara na walitegemea watarudi baada ya miezi miwili, hatimaye hawakuweza kurudi, na nilipowapigia simu wamedai kwamba sisi haturudi kwa sasa, na hata hivyo mimi nimeshapata mume mwingine.
Okay, hapo hapo pengine tungependa kujua ni sababu ipi ambayo ilimpelekea mwanamke wako wewe kuondoka, na pia sio kuondoka peke yake tu, kuondoka na watoto.
Sababu ambayo iliyopelekea kuondoka, baada alipoaga kwamba anataka kuondoka, na kweli niliwatafutia nauli na hatimaye nimewasafirisha. Kwa hiyo alipofika huko, yeye mwenyewe tu ameamua kwamba hatorudi tena huku na amepata mtu mwingine wa kuishi naye.
Na alivyoondoka hapa ilikuwa labda na ugomvi wote ulikuwa umetokea mpaka akamfanya aondoke, au ilikuwa yeye alikuwaga anaenda atachukua muda gani huko kijijini?
Hapa kwa kweli hakutokea ugomvi wowote, isipokuwa na aliniaga atachukua muda mwezi mmoja ndio arudi.
Na kipindi hicho anaondoka, kwa upande wa watoto iko vipi mpaka sasa? Ana mpango labda watoto warudi? Maana kule kama alivyokuambia kwamba yeye ashaolewa, aidha watoto wanakaa kwao yeye au anakaa nao kwa huyo mwanaume mwingine ambaye ameolewa naye.
Yeye kwa kweli hana mpango wa kurudi, na nikimwambia anadai kwamba watoto wataendelea kubaki huko huko alipo.
Na pengine alikuwa ni mke wako wa ndoa au ndio ile tu watu tunakutana tunaamua tujenge maisha pamoja?
Hapana, huyu alikuwa mke wangu wa ndoa kabisa.
Sasa vipi kwa upande wake yeye, wazazi wake yeye? Maana tayari kisheria ni mke wako wa ndoa, kwa hairuhusiwi kuolewa bila labda either kama talaka au permission kutoka kwako. Ushaichukua labda hatua yoyote kutoka kwenda kwa wazazi wake bwana kusema kwamba ilikuwa mwenzangu kaondoka, lakini bila taarifa za kueleweka na anavyodai yeye kwamba amepata mwanaume mwingine.
Hatua kwa kweli sikuwahi kuchukua hatua ya kuweza kwenda, isipokuwa nilikuwa nawasiliana nao tu kwa njia ya simu, na mzazi wake mwenyewe ameniahidi kwamba huyu kweli ameolewa huku alipo na hatorudi tena kwa sasa.
Sasa yeye kama mzazi alikuwa anapaswa kufanya nini alipoona tu mwanae ameenda pale nyumbani? Kwa upande wako unadhani kwa haraka haraka angepaswa kufanya nini?
Kwa upande wangu mimi kwa kweli ilibidi kwanza hilo swala asingeliendeleza, ilibidi anijulishe kwanza mimi kama mimi mzazi mwenzie, baadaye ndio tungeyapanga hayo.
Pengine uone labda njia ambayo imetumika hapo sio njia rasmi ambayo ilipaswa kutumika kwa mzazi kumwozesha binti ambaye alikuwa ashaolewa na ndoa kabisa.
Hiyo kwa kweli sio njia rasmi kabisa, isipokuwa wao wenyewe tu waliamua kufanya hivyo baada ya kuona muda mrefu sana wapo huko na huko hawatorudi.
Kwa kipindi hicho naishi na mke wako, tungependa kujua labda mkeo alikuwa amekuacha katika mazingira yapi? Pengine ulikuwa huko nyumbani kwako umepanga unaishi na una kazi, au ni mazingira gani ambayo alikuwa amekuacha nayo wewe?
Aliniacha katika mazingira ya hapa hapa nyumbani, hapa nilipo ni nyumbani, wala sikupanga, na maisha yetu yalikuwa yanaendelea vizuri tu. Isipokuwa yeye mwenyewe tu aliamua kuendelea kubaki huko.
Hakuna siku pengine alikuwa amekaa kwa kusema mume wangu tutoke hapa tukapange sehemu nyingine, maana kama unavyojua wanawake Kukaa kuenda kuolewa ukweni, especially wanawake wa Kitanzania wanaona kama ni ugumu fulani hivi. Kwa upande wake yeye hakuna siku ambayo kaa labda alikushauri labda mume wangu tutoke hapa twende sehemu fulani tutafute maisha na sisi na wanetu tukae na kwetu.
Hapana, hilo kwa kweli hakuwahi kuelezea. Alafu vile vile hapa nilipo wazazi wote wamefariki. Kwa hiyo nilikuwa naishi yeye, mimi na ndugu zangu ambayo mmojawapo huyu aliyotoka hapa nje sasa hivi.
Kwa ina maana yeye alikuwa amelizia kabisa tangu namuoa mazingira haya ambayo yeye alikuwa anaishi.
Yeye alikuwa ameridhia kabisa maisha haya tulikuwa tunaishi.
Na kipindi hicho alikuwa anafanya kazi gani?
Kipindi hiko mimi kazi yangu kubwa ni biashara na ujenzi.
Na maisha yalikuwa yanaenda vizuri kabisa, chakula nini, watoto, kila kitu.
Maisha kwa kweli yalikuwa yanaenda vizuri mpaka sasa, maisha bado yanaendelea kwenda vizuri. Na ninachokipata wanatumia watoto pamoja na yeye pia. Lakini nikimshauri kuhusu kurudi anadai kwamba yeye hatorudi tena huku kwa sababu huko kushakuwa na mume mwingine na mtoto. Kwa hiyo kinachofuata zaidi mimi ni watumie tu pesa matumizi kule watoto waendelee na maisha.
Pengine tangu uanze kuishi na mkeo, ushawahi kumuona labda akiwa labda amechange tabia, labda kuonyesha labda yaani katika mahusiano labda unaona huyu mbona sasa hivi yuko tofauti na mwanzo, ishaitokea hiyo hali?
Hii hali kwa kweli ilikuwa imeanza kutokea. Unajua tena sisi vijana na wale wanawake wana mambo mengi. Kwa kweli mengi zaidi niliona mabadiliko, na mabadiliko yale alikuwa anayaleta hapa kweli tulikosana kidogo Kiswahili, na hatimaye tuliendelea kuishi hivyo hivyo kwa kubishana bishana, na hatua ya mwisho aliamua kuondoka. Kabla kwenda huko kusini aliamua kwenda Kigamboni kwa ndugu zake, na hatimaye alipoenda Kigamboni huko alipata mwanaume mwingine wa Kinyamwezi, akawa anaishi nayo. Ameishi nayo, hatimaye amemzalisha mtoto wa kike. Wameishiishi huko, maisha walipoona magumu akaamua kurudi tena kwangu hapa.
Kwa maana aliporudi hapa nyumbani kwako alirudi na yule mtoto ambaye amezalishwa na huyo Mnyamwezi wa huko Kigamboni.
Alizalishwa na huyo mtoto wa Mnyamwezi wa huko Kigamboni na alirudi nayo hapa. Niliendelea kulea yule mtoto, tukawa tunaendelea kuishi kama kawaida. Baada ya mwezi mmoja tena uliofuata aliamua kuondoka Mtwara pamoja na watoto wote.
Wewe kama wewe umezaa naye watoto wangapi?
Mimi kama mimi nimezaa naye watoto watatu, lakini kati ya watoto watatu hao anadai kwamba huyu mmoja sio mwanao, wawili ndio wanangu.
Kwa kipindi hicho unaambia kwamba huyo mmoja sio mwanao, na wakati wewe ulikuwa yaani katika moyo wako ushaweka kwamba hawa watoto wote watatu ni wako, ulikuwa umejisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia uchungu sana kwa kuwa yule ni mke wangu. Sikumpa maamuzi mengine yote isipokuwa nilimuacha tu kama alivyo.
Na ina maana alipoondoka hapa jumla watoto walioondoka nao ni wanne.
Hapa jumla watoto waliondoka nao ni wanne, wa kike watatu, wa kiume mmoja.
Na wewe watoto wako walikuwa jinsia gani?
Watoto wangu mimi walikuwa jinsia mbili,
Wa kike na wa kiume.
wa kike na wa kiume.
Wao ndo ambao wanakwambia wewe ni wako.
Hao ndio wanaosema ni wangu mimi.
Na pengine huyo ambaye anakwambia sio wako, pengine alikuwa ni mkubwa kuzidi hao wengine au alikuwa ni wa katikati.
Hapana, huyo ni alikuwa wa katikati.
Kuna maana yeye alichepuka nje ya ndoa tena.
Yeye alichapuka nje ya ndoa.
Okay. Mpaka sasa kuna watu wote ambao umechukua ili kuwapata watoto wako labda warudi ukae nao?
Hapana,
Kwanza watoto wana umri gani mpaka sasa?
watoto huyu mmoja wa kike ana miaka 19 na huyu wa kiume ana miaka 12 na huyu mwingine ana miaka kama 6 hivi sikosei.
Kisheria ukienda kwa umri ambao wako nao wao ni umri ambao sahihi kabisa kukaa nao wewe baba. Hujatamani kuishi na wanao siku moja mkakaa nyumba moja kama hivi na wanao?
Mimi natamani sana kuishi nao wanangu, isipokuwa mama yao huku alipo ndio wanawazuia wasirudi huku.
Na wewe umekubaliana na hiyo hali?
Hapana, mimi kwa kweli sijakubaliana nayo hiyo hali. Najitahidi niwafuate vyovyote itakavyokuwa, basi nitajua huko mbele ya safari.
Lakini mpaka huko kijijini kwao si wanakufahamu?
Kijijini kwao kwa kweli sipafahamu, isipokuwa watanifahamisha tu ili nifike.
Kwa maana ndoa pengine ulivyoenda kumtolea mahari ni hapa hapa mjini, kila kitu kwa imeishia hapa hapa.
Mahali kuoa ni hapa hapa Dar es Salaam,
Ila alikuwa na hiyo nanili kuoa mahari mlitolea wapi? Aidha na ndugu au ni nani ambako mlitoa hizo mali?
ni kwa ndugu, ni dada yake ambayo alikuwa anaishi maeneo haya ya Zakiemu hapa.
Dada kabisa kabisa, kwa hiyo alivyokutambulisha.
Ni dada yake kabisa ambaye baba moja mama moja. Kwa hiyo hatimaye dada yake naye aliamua kuondoka na alirudi kwao Mtwara.
Kwa maana mpaka sasa dada na mkeo wote wako huko Mtwara.
Dada yule baada alipoondoka Mtwara, hatimaye alipata safari, ameenda Msumbiji, amekaa kaa Msumbiji. Alipotoka na Msumbiji alirudi tena Mtwara na ameishi ishi Mtwara. Alipotoka Mtwara amerudi, kwa sasa ipo Kigamboni.
Na pengine dada mtu, kati ya dada mtu au huyo mkeo, ni nani ambaye alikuwa ametangulia kwenda mjini, kwenda kijijini?
Aliyotangaza yani aliyotangulia ni dada yake.
Alitangulia kwenda kijijini. Kwa hata nafasi ya kusema utoke uende kwa dada mtu kushtaki ulipotolea mali na kila kitu ilikuwa ni ngumu, sababu alikuwa ashaenda kijijini.
Nafasi hiyo kwa kweli sikuweza kuipata kwa sababu yule ambaye nilikuwa nashauriana naye hayupo. Kwa hiyo hatimaye na yeye mwenyewe pia mzazi mwenzangu aliamua kuondoka baada ya dada yake kuanza kuondoka muda mrefu.
Na tungependa kujua kwa hiyo moment ambayo alikuwa hapa yuko nyumbani, pengine umesema huko anaishi na ndugu zako. Maisha yalikuwa vipi? Alikuwa anaishi vizuri na hao ndugu zako ambao walikuwa hapa?
Hapa kwa kweli alikuwa anaishi vizuri, wala hakuwa na ugomvi na mtu isipokuwa yeye mwenyewe tu ndani ya nafsi yake hakujisikia kama yupo nyumbani.
Kwa maana ndugu zako walikuwa wanaishi nao vizuri kabisa, shemeji yao, wifi yao.
Ndugu zangu alikuwa anaishi nao vizuri tu. Alikuwa anaishi nao vizuri kwa kweli. Hapakuwa na ugomvi wowote wala matatizo yoyote ya kutokea.
Kwa maana sababu yake yeye hasa ambayo anakuambia haieleweki ya chanzo cha wewe kukimbia.
Sababu yake kwa kweli mimi hakuniambia kuhusu sababu yake ya kuweza kuondoka. Isipokuwa aliamua tu kuondoka yeye mwenyewe.
Pengine labda una ushauri au una ombi unataka kushare na wafuatiliaji wetu wanaotufuatia hapo sasa hivi. Ni muda wako sasa, aidha una ombi lolote lile au msaada wowote, au pengine tu una ushauri kwa ushauri wanawake wa design hiyo, na hata wanaume pia ambao wanapitia katika hali kama yako ambao wanapitia sasa. Ni hali ngumu sana kutoroka na mwanamke na sababu haijulikani haswa ni nini, afu anafika kijijini kaondoka na watoto, anakwambia ashaolewa. Ushauri au ombi lolote.
Kuhusu wanaume wenzangu.
Kwanza tuanze kwenye ushauri kwa wanaume ambao wanapitia hali kama wanaopitia wewe sasa hivi,
Kwa kweli ushauri wangu ni kwamba tuzidi kuwavumilia tu hawa ndugu zetu, kwa kuwa wanasema kwamba hawa watu ni akili zao zinawafaa wenyewe, sisi hatuwezi tukaziingilia. Ni wao wenyewe wakati wote wanatokea ghafla tu wanatoa maamuzi. Na maamuzi hayo kwa kweli naona sisi wenyewe wanaume ndio inakuwa vishawishi vya wao.
na ushauri kwa wanawake ambao wanakuwa na tabia kama hizo.
Ushauri kwa wanawake ambao wenye tabia kama hizo, ni bora umuache ili yeye aendelee na maisha yake na wewe uendelee na maisha yako kama kawaida, kuliko kuendelea kumng'ang'ania, atakupotezea muda.
Kwa ni hayo tu ambao uko nayo siku ya leo.
Mimi ni hayo tu.
Basi nikushukuru sana bro, na tumai wafuatiliaji wetu hapo waliokuwa wanafuatilia ushauri wako wamepokea vilivyo kabisa. Na kwa wewe ambaye umeungana nasi kuanzia pale mwanzo mpaka sasa ni tamati, nikumbushe tu kusubscribe, kuturn on notification ili pale tunapokuachia new videos, more videos wa kwanza kabisa kuzipata. Usisahau kulike, kucomment uwezavyo ili tujue je, ujumbe umewafikia wafuatiliaji wetu wa Fetty Media. Kwa ni wasi tu muendelee kubaki nasi kwa mambo mengi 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 ambayo yanahusiana na jamii. Hapa ndo mahali pake pazuri. Ulikuwa nami leo Paul Anton, Fetty Media, better for life.